Yo, mambo vipi? Mimi ni Chikulub 01. Hii ni Soba Online TV. Ya, tunapatikana Instagram Soba Online TV na everywhere Soba Online TV. Mimi ni Chikulub, naitwa Chikulub. Leo mimi naongea na story za Chikulub 01 kwamba story ambazo zinaongelea music industry, kila kitu ambacho kinapatikana katika muziki na kila kitu ambacho kinapatikana katika maisha ya wasanii na everything ambacho kinapatikana katika industry yetu ya Tanzania. Yeah, ndio hivyo. Mimi leo nataka kuongelea kitu kimoja kuhusu muziki wa Tanzania. Tukiangalia kwamba Zuchu kamtoa pale kwenye trending Alikiba sasa hivi. Zuchu ndo ana trending number 1, Alikiba namba 2, anaingia Harmonize namba 3. Ya, kuna wasanii wengine lazima niangalie, siwakumbuki kwa sasa. Lakini ndio hivyo, ndio katika trending zetu ambazo tunazo sasa hivi. Namba tatu zetu ambazo tunazo. Kwa sababu nikiangalia kwa nini Zuchu kamtoa pale Ali, Zuchu ni msanii mpya sasa hivi, new generation. Kwa hiyo anafanya vizuri katika music industry na Ali all the time ni mwanamuziki mzuri mwenye sauti nzuri na muda wote anafanya muziki anaotaka yeye na anajua kwamba hichi kitu ndio mashabiki zangu wanaokipenda. Tukisema tukija kwa Diamond Platnumz, Diamond Platnumz sasa hivi ana big show ambayo itafanyika Dar es Salaam. Big show itafanyika, itakuwa nzuri na itakuwa ni kali, maanake anakwambia itakuwa inaangaliwa international. Kwa hiyo yeah, na nasikia kuna wasanii kutoka nje wanatamani kuingia katika show. Sasa sijajua kama watakuja katika hii show ya Dar es Salaam. Itakuwa ni big show, big festival. Kwa hiyo tunatumaini show njema, lakini tukiangalia katika mambo mengine, Tanasha pia yuko Dar es Salaam. Tanasha kaja kufanya video na Nandy, kwa hiyo nadhani kaja na mtoto wake, kwa hiyo atampelekea mtoto Diamond Platnumz kwenda kumuona. Ya, ndio nadhani tangia jana kashampeleka mtoto. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kumuongelea kuhusu Tanasha na Diamond, lakini sio sasa hivi. Leo tunaongelea story ambazo ziko kwenye trending. Ni story ya kwanza hiyo kwamba Tanasha yuko Dar es Salaam. Ya, nadhani corona imeisha Kenya, watu wanaanza kuzurura, au sio? Tukiendelea mambo mengine, tuna Roma jana ka tweet katika Twitter yake anasema bwana Baghdad ni rapper mzuri sana na ukimsikiliza hutotamani kumaliza sauti yake. Yaani kweli Baghdad ni ana sauti nzuri na mimi nampa good point katika hiyo. Ana vocal nzuri, ana rap, ana sound yake ya kipekee, anatoa maneno inavyotakiwa, Kiswahili kile ambacho kinatoa maneno ambavyo kinatakiwa ndio anacho Baghdad. Kwa hiyo na pongezi yake Baghdad pia. Tukiendelea mambo mengine, tuna Harmonize katoa video yake mpya, video kali nzuri, nyimbo ni kali, kila kitu ni kikali katika video. Ya, kuna nyimbo karibia nyingi sana zimetoka sasa hivi kwenye muziki wetu wa Tanzania, ila swali linakuja, wewe unaniangalia sasa hivi, swali linakuja, kwa nini sasa hivi nyimbo haziwi namba moja, haziwi top 10 katika MTV Base au katika nani nyimbo? Kwa sababu sasa hivi soko ambalo linachukua sasa hivi ni soko la South Africa. Kama ukiangalia vizuri ni soko la South Africa, na ndio maana wa Nigeria wanafanya vibifu vyao, kwa sababu wakifanya bifu wanajua kwamba ita trend na nini, na ndio maana mimi nilikuwa natamani bifu ya Diamond Platnumz na Alikiba irudi, au sio? Irudi na Harmonize iwe strong, lakini sio bifu ya kupigana risasi bubu, no, ni bifu ambayo ya kimuziki, ni bifu ambayo ndio tunazozihitaji, kwa sababu kila unapofanya beef na msanii na ndio muziki unaenda juu. Kila unapofanya beef na wasanii wakubwa wanapofanya mabeef na nini, na ndio muziki wa Tanzania unaenda juu. Angalia sasa hivi Burna Boy, Wizkid, Davido. Wizkid yuko na Burna Boy, Davido yuko peke yake. Kila kona wanaongelewa, kila sehemu wanaongelea French, wanaongelea kila sehemu, Faransa, sijui wapi wanaongelewa, Kongo wanaongelewa wao. Kwa sababu gani wanaongelewa wao? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kibifu chao ambacho wanakuwaga wanavifanyaga. Mimi nasemaga wanakuwa wanavifanyaga. Kwa sababu gani kwamba wanakuwa wanafanyaga? Wasanii wa Nigeria bwana wana mshikamano mkubwa. Akishaona mziki wao unashuka, basi lazima wataanza kuchokonoa vitu ili kwenda juu. Angalia sasa. Sasa sisi wa Tanzania huku, mimi napenda sana kwenye rap.
Rapper akimdiss mtu fulani, mimi napenda ule mtu fulani arudishe ile diss, lakini sio diss la matusi, sio diss. Unajua kwenye rap sio lazima utukane, kuna maneno unaweza kumpa mwenzako akajihisi kwamba huyu bwana ile diss lazima nimrudishie, na wewe unampa ile maneno strong words, zinaitwa strong words, punchline za uhakika. Kwa hiyo tufanye hivyo ili tuendelee na muziki wetu. Hii ni Soba Online. Usisahau kusubscribe hapo chini, like and share and comment, au sio? Tuma chochote, weka comment chochote hapo, tuambie nini unataka tuwe tunakiongelea about music industry, chochote tuwekee comment hapo. Comment yako ni muhimu sana. Like and share, au sio? Waite rafiki zako, wape link, wa share link, waambie bwana, hii ni Soba Online TV ambayo inawakilishwa na Soba mwenyewe Online TV. Kwa hiyo ndio hivyo, like and share and comment ni muhimu sana, au sio? Tukiendelea na story zingine, story ni nyingi sana. Mimi ni Chikulubu 01. Kila Saturday nitakuwa nafanya kipindi changu naongelea story ambazo zina nani, nitakuwa na wachana wasanii ambao hawaendi na msimamo ya industry yetu ya Tanzania. Nitakuwa na wachana, mimi naongelea ukweli, mimi nitakuwa na wachana. Unajua so everyday kusifia, kuna positive and negative. Kwa mimi nitakuwa naongelea positive and negative kwa wasanii wote, sitaongelea mimi team fulani au team fulani au team fulani, no, nitakuwa naongelea kwa wasanii wote. Kwa hiyo ya mimi ni Chikulubu 01, napatikana Instagram Chikulubu 01, Twitter Chikulubu 01, au sio? Salute, bye bye. Boom.